Welcome back. You're watching Checkpoint and to our special feature for tonight. In recent days, the country has been taken a storm by bizarre activities taking place at a village in Kilifi County to a point that the president had to intervene. The uprooting of the giant baobab trees, as bizarre as it may sound, was to be done for export to Georgia, Europe. Our reporter Tobias Chanji visited the semi-areas of the coastal region just to find out why the baobab is attracting so much attention.
On the corridors of Old Town Market, women are busy pounding baobab seeds into powder, which is later sifted to a fine form. The seeds or pods have been retrieved from a baobab fruit, which is also referred to as monkey bread, derived from the animal's love of the fruit. Man uses the tree and its products in various forms. Mwanasiti wa Rashidi sells the baobab seed powder for a living.
Kama miaka 20 hivi ndio nafanya hii kazi mpaka sasa naendelea nayo. Anza kama saa 1 naweza kuingia hapa, sina saa maalum, saa 1, saa 2, manake hii si ni ofisi yangu. Saa 2 hata saa 3 naingia, nafanya kazi mpaka saa 12 naondoka.
Mwanasiti buys baobab seeds, which she crushes into powder. Buyers use the powder in many ways.
Huwa nanunua hii ishavunjwa tayari. Hii nayo ukinunua kama hivi unavunja, humo ndani unatoa mbegu kama hizi unatengeneza. Ukitengeneza wale wanaonunua nao wanapika, anapika kuweka rangi na sukari, wengine wananunua kama dawa, wengine wanatengenezea juisi. Huwa hayana bei maalum. Saa nyingine wanunua kilo 50, kilo 70, hata inafika mpaka kilo 100 unanunua, unauza hivyo hivyo.
A stone throw away from Mwanasiti's workplace, a group of men mix the baobab seeds and powder with other ingredients. They are preparing an East African candy commonly known as ubuyu or mabuyu. The taste is tantalizing. Here, a mixture of food color and sugar is boiled before it's added to the seeds and powder to improve the flavor. Mzungu has done this since 2006. Most traders bring the raw materials here. According to Mzungu, this trader sustained his family for years.
Oda nafanya mpaka za Dubai, sio hapa peke yake. Dubai, Tanzania, wanapika mabuyu mpaka India. Na meli.
Most traders bring the raw materials here. According to Mzungu, this trader sustained his family for years.
Tulikuwa tukipika mabuyu mengi kama gunia hivi. Gunia mzima. Yeah.
Oh, ni wateja wanakuwa wanakuletea hii alafu unapika unakuwa.
1 liter. Na uletea kama gunia nalipika, alafu wanachukua wenyewe.
Recently, the sweet story is turning sour. The raw materials have become scarce and high demand has pushed prices high.
Huenda ikaisha kweli, kwa sababu hata saa hii wakati tulikuwa tunanunua mabuyu kilo shilingi 20, saa hii mabuyu kwa shilingi 60 kwa kilo.
The oldest market in Kenya, tins of mabuyu are on display. They come in different colors, shapes, and flavors. This is just one use of the baobab tree, also known as the tree of life, has 300 life-sustaining uses and has a lifespan of 3,000 years. The fruits or large pods produce pulp. Alternative medical experts say adding baobab to your diet may aid in weight loss, balance blood sugar levels, reduce inflammation when used as oil, and optimize the digestive system. The tree absorbs and stores water in its trunk during the rainy season for use in the dry season.
Yaani faida ya mabuyu inasaidia kuumwa viungo, inasaidia digestion, sawa, mambo ya tumbo, sawa, ngozi unapochanganya na maziwa ufanye kama kinywaji unakunywa, inasaidia sana upande wa ngozi. Mabuyu iko na full of calcium, wanavyozungumza magnesium, potassium, sodium katika unga wa mabuyu. Kwa hivyo mabuyu ni muhimu Yafaa kila mtu ayatumie mabuyu.
Mabuyu ni mti ambao unamea katika nchi yetu ya Kenya, sehemu za Kilifi na sehemu za Ukambani, na ni rutuba sana katika mwili wa mwanadamu. Mabuyu imebeba madini ya vitamin C ambao wanasema watafiti wa afya ni zaidi ya fruits zile watu wanazotumia.
Unanunua pakti kebe moja 50 bob, unakula pakti moja kwa siku inatosha. Ni kama fruits yani, unamumunya tu unatupa tembe.
In the neighboring Kilifi County, the baobab is viewed differently.
Ni mti huwa unaoza, na ninavyojua mimi mbuyu ukioza huwa uko na rutuba nyingi sana. Hapo kuna mushroom mmea kwa wingi, na pia hata unapopanda mimea mingine huwa inazaa vizuri sana, kwa sababu kuna wale mabuu huweza kuchipuka kutokana na kule kuoza kwa ule mbuyu. Kwa hivyo ni mti ambao uko na thamani. Kwanza kimazingira, ni mti ambao unapotumika vizuri unaleta mazingira mazuri. Ndio maana mpaka unaona hapa tuko na sehemu inaitwa Beneath the Baobab. Walitumia ile mibuyu kuweza kutengeneza mazingira ya kwamba unapoenda pale upate mazingira pazuri kwa kuweza kujifurahisha na kuweza kupata kile ambacho unaenda kutumia pale. Kwa hivyo mbuyu uko na thamani. Mbali na yale mabuyu yenyewe pia imekuwa biashara ambayo imenoga sana.
Pia ukiangalia kwa undani, mabuyu pia yameweka sura nyingine nzuri katika shamba, kwa sababu ukiangalia huwa katika sehemu hizi zetu huku kosti ni mingi. Sasa inapamba pia hata shamba na pia inasaidia pia hata ajira. Kunao wengine ambao ni biashara yao tayari ya mabuyu, na wengine hutafuta mabuyu kutoka huku na hata anapelekwa Mombasa, Nairobi, kwa sababu kule hakuna. Kwa hivyo ni njia moja ya kuwa wengine ni ajira, na wamefanya hivyo na wanafanyia mambo yao mengi sana, hata kusomesha watoto kwa sababu ya mabuyu. Hata wengine sisi Wamijikenda hutumia ile kabla haijatengenezwa rangi, hutumiwa hata kuweka kwa mboga, kwa nyama, samaki, na unaona kwamba mtu unaweza kukula sima nyingi sana kwa sababu iko na kiungo kama hii mabuyu ndani yake.
The baobab tree can grow up to 25 meters high and 5 meters in diameter. It is an inspiring wonder which has recently attracted controversy when a foreigner arrived in the small village of Tezo. The foreigner had an ambitious proposal to the locals. He wanted to buy the full-grown trees for export to Georgia, Europe. It started by felling one tree before they became many. European Union recently approved the sale of baobab fruit pulp.
Tulikuwa tumenuia kuuangusha ili kwamba tutengeneze uwanja mzuri wa watoto hapa shuleni kucheza, lakini baadaye tukaenda kwa ofisi ya forestry tukachukua permit ya kuturuhusu kwamba tuuangushe. Baadaye tulipofika tukakuja tukapatana na hawa wazungu ambao walikuwa wanatafuta mibuyu. Sasa kulikuwa na gharama ambazo tungelipa kuangusha huu mbuyu, ilikuwa tunastahili tulipe 20,000 na baadaye kukatwakatwa ingeenda hata zaidi ya 50,000. Lakini tulipopatana na huyu tukaona kama ni bahati, akatuambia kwamba angeununua kwa kiwango kizuri ambacho bado angeweza kuchukua na akaupande tena katika bustani yake kule ng'ambo,
One tree fetches around 300,000 Kenyan shillings, and according to Munga, 6 trees have already been sold.
kumuuzia huu mbuyu, na ikawa ameahidi kwamba kwa kupitia kumuuzia huu mbuyu na venye sisi tuko na shule, basi angetupanulia hiyo shule itengeneze vizuri zaidi, na pia bado angeweza kutusaidia na perimeter wall, ambapo tukaona ni bahati sana kwetu kwa kumpata huyu mwenye ameweza kununua mbuyu na bado atatujengea shule. Kwa sasa tunavyoongea, shule amejenga madarasa 5 kuanzia foundation mpaka roofing, na bado anaendelea na kufanya renovation ambayo baada ya mwisho tunaona itakuwa imeweza kusaidia community. Kitambo walikuwa wakitembea kwenda mbali kupata masomo, lakini sasa hivi wanapata masomo karibu kwa kiwango kidogo cha karo, ambao tunaona kwamba tumesaidika sana. Kwa hivyo tunasema ni asante kwa ajili ya George, na tunasema Mungu ambariki na katika kazi yake izidi kufanikiwa kabisa. Mbuyu wetu ni wa 6, aling'oa mibuyu 5 katika shamba ya jirani, alafu baadaye akakuja akang'oa huu wa wetu wa 6. Kwa hivyo a total of mibuyu 6 ambayo imeweza kununuliwa katika hii maeneo. Na baada ya kununuliwa kuna agreement mnaandikishiana kwamba mmekubaliana, ndio baadaye waweze kuendelea na zile processes zao.
The felling and sale of trees enraged the elders who have interacted with the trees for decades.
Miti hiyo jadi ilikuwa ndio ambayo tunaitumia kwa kuomba Mungu sisi kama Mijikenda. Na mibuyu ukiangalia sana ndiyo ambayo ilikuwa kama viapo, tunaitumia tukiomba pale. Lakini leo tunasikia, tunaona mibuyu inakatwa bila mipangilio yote, wala hatuambiwi kama wazee. Je, ni sawa? Kwa hivyo tunalani vitendo kama hivyo ambayo kila wakati vinatokea bila kuhusishwa sisi hasa wa Kenya ama wazee wa pwani.
Mababu zetu walikuwa wakitumia hii kama makanisa kuomba Mungu, kuomba mvua, kuomba mambo mengi ilikuwa inatumiwa huu mbuyu, kwa sababu ulikuwa mtu akisema anaenda kuomba kwa mbuyu, yani mti mkubwa wenye baridi, huwa kilio chake anasikika kwa akiomba. Kwa hivyo walikuwa wakitumia kama kanisa. Kitambo ulikuwa makanisa ni kidogo sana, so walikuwa wakitumia hii kuomba Mungu, wakitumia hii pia kimambo ya kienyeji, wakitumia hii mibuyu kwa kilio. Hata mtu kama ameibiwa anaenda pale apige magoti kwa mbuyu aombe.
Hii miti kuna kitu inaitwa mizimu. Mizimu inakaa chini ya mbuyu, manake hii mbuyu ndio inabeba mashetani wote, wanakaa hapa kwa mbuyu. Sisi hatuoni, lakini ni nyumba ya shetani.
In late November, Kenya banned the uprooting and export of baobab trees from Kilifi after a public outcry. Environment and Forestry Cabinet Secretary Soipan Tuya announced that she had instructed Kenya Forest Service to cancel the movement permit that allowed the transportation. This was after a directive by President William Ruto calling for a probe into the uprooting of the tree of life.
Naona miti ingine katika kaunti hii imekatwa na hatukualikwa tuende tushuhudie ikikatwa. Kwa hivyo hiyo idara ambayo inahusika tutakaa chini ndio ili jambo lisifanyike tena. Ikiwa tutakuwa na leseni ya kukata miti katika kaunti, tujulishwe viongozi pia, kwa sababu hiyo ni part of national heritage. Hiyo sio kamuti kalipandwa jana.
Bungeni katika kamati yetu ya environment tumeweza kuliwasilisha na ni mikakati ambayo tunaendelea.
The baobab tree, whose scientific name is Adansonia digitata, grows in semi-arid areas such as Kilifi, Makueni, and parts of Tanzania. Elephants are credited for spreading the seeds, but poaching and human activities have continued to threaten the existence of the tree of life, which scientists now say could be extinct in the next 100 years. Tobias Chanji, KTN News.